Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Sasa hivi masuala ya makampuni ya kimuziki ama wasanii wenyewe kuuza haki miliki za kazi zao za kimuziki imekuwa ni kama dia. Ilianza kwa Justin Bieber kwa mwaka huu kuuza music catalog zake kwa kiasi cha fedha dola milioni 200, lakini pia Dr. Dre kutajwa ama kuhusishwa kuwa naye pia atafanya hivyo kwa kuziuza music catalog zake kwa kiasi hicho hicho cha fedha. Kuna hili kubwa ambalo limeweza kufuatia kuihusisha kampuni ya kimuziki ambayo ilikuwa ikifanya kazi kwa asilimia kubwa sana na Michael Jackson ya Sony kutaka kuziuza nusu ya haki za kimuziki za msanii huyo kwa kiasi cha fedha dola milioni 800 mpaka dola milioni 900 kwenda kwenye kampuni ya Blockbuster. According to Variety, umesema kuwa Sony wanaelekea kufanya partnership ya mgawanyo wa music catalog za Michael Jackson zote kwa asilimia 50 kwa 50. Yani sio kwamba wanahitaji kuziuza haki zote kwa asilimia 100, lakini hapana, hapo watagawana nusu kwa nusu, ambapo katika deal hii itahusisha masuala mapato, zile shows ambazo jamaa alihusu, lakini pia kazi zote za kimuziki ambazo zilitoka chini ya Sony. So hivyo mpaka hii biopic ambayo ilitajwa kuwa itaandaliwa mwaka huu 2023 na haikuwekwa wazi tarehe ipi ambayo itatoka, so itakuwa ni nusu kwa nusu, lakini just imagine asilimia 50 tu, lakini kiasi kikubwa sana cha fedha dola milioni 800 ambazo kwa pesa za Kitanzania ni takriban trilioni 1.8 mpaka trilioni 2.1, ikiwa tu Blockbuster watakuwa hizo asilimia 50 kwa kiasi cha fedha dola milioni 900. Hii itakuwa pia ni rekodi kubwa sana upande wa mauzo ya haki za kimuziki, yani music catalog, kuhusisha audio, video, publishing, uandishi na masuala yote ya kimuziki, lakini kwa nusu tu, yani asilimia 50. So itakuwa ni rekodi kubwa sana upande wa mauzo ya kimuziki kiulimwengu, trilioni 1.8 mpaka trilioni 2.1. Hii hapa ni SnS Media.